Fanye wazi katika vibao. Nasema liandike maono yako, yaweke waziwazi, naye atakaye lisoma alisome tena lisome vizuri. Bado maono hayo ni wakati tu, japo litapita. Oh. Mbona umekuwa na mipango mingi lakini waogopa? Umemuomba Mungu mambo makubwa hajatimiza. Nasema sasa ukiyasema ndiyo kweli yatatimia. Liandike wazi. Umemtumainia Mungu miaka mingi hajajibu. Uliyetarajia mtoto mwaka huu ni mwaka wako. Uliyetamani kupandishwa cheo wakati ni sasa. Uliyetarajia biashara ipanuke wakati ni huu. Nasema maono yote ya kiungu lazima yatapita mwaka huu. Oh, mwaka wa urejesho. Baraka za Mungu ni ndio na amina. Oh, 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 litatimia zote. Mungu ameahidi kwako atatenda. Usife moyo kaka, amekuahidi ndoa atatenda. Sife moyo,
Usife moyo, usiogope, aliyeahidi hayo atatenda.
Nasema usiogope kamwe, atatenda Masihi.
Usife moyo, usiogope, aliyeahidi hayo atatenda.
Dada yangu, Linda, kaza mwendo, atatenda Bwana.
Usife moyo, usiogope, aliyeahidi hayo atatenda.
Anana, Usikate tamaa kwa mipango yako mizuri, kaza mwendo, atatenda Bwana. Na maono,
Na maono yako hayo yatapita.
Yeah, maono yako kaka yatapita mwaka huu.
Na maono yako hayo
Yote, yote, yote. Nawe dada, matarajio yako yatatimia mwaka huu.
Na maono yako hayo
Nasema yote yote, na maono yako yatapita.
Na maono yako hayo yatapita.
Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, yatapita kweli kweli.
Na maono yako hayo yatapita.
Maono yako ya kujenga nyumba yatatimia.
Na maono yako hayo yatapita.
Maono ya kupanda ndege kwenda Ulaya kusoma yatapita kaka.
Na maono yako hayo yatapita.
Uliyetarajia ndoa mwaka huu, nasema yatatimia.
Na maono yako hayo yatapita.
Uliyefinyiliwa leo, mwaka huu ni kuinuliwa tena.
Na maono yako hayo yatapita.
Biashara yako imekosa faida miaka mingi, yatainuliwa tena.
Na maono yako hayo